Alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa rehema zake na neema zake juu yetu, akatuwezesha leo tukaweza kukutana tena katika ukumbi wetu huu. Alhamdulillah, tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala juu ya kutuafikisha na kutuwezesha tukaweza kujumuika kwa pamoja ili tuweze kukumbushana mawili matatu katika dini yetu ambayo yanaweza kutusaidia ili tukajiimarisha katika dini yetu pale ambapo pengine tulipokuwa tumeyumba tukakaa sawa, na pale ambapo tuko sawa tukaendelea kuimarika. Ikiwa leo tunamalizia Suratul Mutaffifin, sura ya 83 kwa utaratibu wa mashaf tuliyoianza wiki iliyopita, na leo tunatokea aya ya 18. Bismillahir Rahmanir Rahim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala anasema kalla, kweli kabisa, inna kitaba al-abrari, hakika ya kitabu cha watu wema, ma kutiba min a'mali, kitabu ambacho kilichoandikwa katika amali zao watu wema, la fi illiyin, kipo katika sehemu inayoitwa Illiyin. Illiyin ni sehemu ambayo Allah subhanahu wa ta'ala yeye mwenyewe anaijua, ambayo Allah subhanahu wa ta'ala amejalia watu wema matendo yao wanayoyafanya yanaandikwa na yakawekwa katika kitabu, na kitabu chao kikahifadhiwa katika sehemu hiyo. Na inasemekana Illiyin ipo katika wingu wa saba kabisa, katika arshi yake Allah subhanahu wa ta'ala. Na makusudio kwamba annama katabat kul malaika, yale ambayo yameandikwa na malaika, min a'mali swaliha, katika amali njema ambazo watu wanafanya, al atqiyai, wacha Mungu, watu wema, al abrari, waliokuwa wema, la mathbuthu fi diwani alkhair, yamethibitishwa, yani yapo yameandikwa katika kitabu cha khairi ambacho alkainu fi ala makani wa shiraf, kilichokuwa katika sehemu ya juu kabisa, katika daraja ya juu kabisa. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala ajalie kitabu chetu, vitabu vyetu sisi viwe katika sehemu hiyo ambayo imehifadhiwa. Wama adraka ma illiyun, Allah subhanahu wa ta'ala anatufahamisha kwa njia ya maswali kuonesha utukufu na ukubwa wake. Kitu gani kimeweza kukujulisha nini hiyo illiyin? Litafkhim sha'nu hadha diwan, kuonesha ukubwa na heshima ya kitabu hiki kitukufu. Unaweza ukajuaje kitabu hiki hadhi yake na nafasi yake? Hiyo sehemu ya Illiyun mpaka ikaenda ikawekwa katika sehemu ya Illiyun, hiyo sehemu unadhani iko katika hali gani? Basi Illiyuna ni kitabu markum, ni kitabu kilichohifadhiwa, kitabu al-abrar ambacho markumu kimehifadhiwa katika eneo maalum ambalo yashhaduhu al-muqarrabun, wanalishuhudia eneo hilo Malaika almuqarrabuna min Allah, waliokurubishwa mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Yani kuonesha si malaika wote, ni malaika maalumu wateule ambao almuqarrabuna, yeye mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala anajua man humul muqarrabuna, lakini almuqarrabuna min almalaika, ambao wao wanakipitia mara kwa mara, wanakipitia kitabu hicho, amali hizo na kuzikagua kwa wema ambao uliofanywa na watu hao. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sisi katika hao. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala anatuambia innal abrara, hakika ya watu wema, la fi naim, siku zote wapo katika neema. Innal abrara la fi naim, watu wema wapo katika neema hata hapa duniani, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ajaban li amri mu'min, ajabu iliyoje katika mambo ya mu'min, mambo yake yote khairu, ni khairi tu. In asabahu khairu, akipata jambo la khairi, shaka, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, inakuwa khairi kwake. Wa in asabahu, akifikwa yeye sharu na majanga, kafika na jambo hivi na hivi, sabara, anavumilia, fayakunu khairan min kulli, inakuwa ni mambo yake kheri, anavumilia, anastahamili, akapokea mtihani wa Allah subhanahu wa ta'ala juu ya matatizo mbalimbali yaliyomfika katika mwili wake, katika afya yake, katika jamaa zake kuondokewa, katika mali zake, katika shughuli zake, ala kuli hali, lolote linalomfika, sabara, anatambua yupo mfanyaji ambaye ni Allah subhanahu wa ta'ala. Akifikwa na kheri vile vile, wala hajikwezi wala kujiona kwamba yeye ndo anatambua hizi zote hizi amezipata kwa fadhila zake Allah subhanahu wa ta'ala, basi shakara, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Innal abrara, hakika ya watu wema, la fi naim, wapo katika neema. Tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala tufanye sisi kuwa katika hao watu wema ambao watakuwa wanaogelea katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini hata kwa siku ya Kiyama watakuwa katika neema, ala al-araiki, katika makochi, katika juu ya makochi, viti maalum, yandhurun, watakuwa wanaangalia, yandhuruna hum fi naimin daima, wanaziangalia neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizokuwa amewaandalia. Yandhuruna ila kulli ma yadkhul albahjati wassururi ala anfusihim, neema zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewakunjulia, kama nilivyozungumza kwa hapa duniani, kila linalomfika namshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kama la khairi, anamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Likiwa katika mitihani anasubiri na kutambua kwamba Allah subhanahu wa ta'ala, na kule alikuwepo katika neema zile neema ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizoandalia watu wema, kila anavyoziona basi wako juu ya makochi wanaangalia juu ya neema zile ambazo Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia, wanazihisabu, wanafanya hivi, akitamani hiki anafanya hivi, Yani ala kuli hali wanaogelea katika neema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Taarifu fi wujuhihim, wanafahamika, watafahamika watu wema siku hiyo katika nyuso zao, nadharatan naim, kwa muonekano uliokuwa wenye kupendeza, sura zao tu. Manake Allah subhanahu wa ta'ala siku hapo watu watakuliwa, nyuso zao zimekunjamana, watu yani hata kuwe muhtiina muqni'i ru'usihim la yartaddu ilayhim tarfuhum wa afidatuhum hawa, wanaangalia juu tu, hawana uwezo wa kutizama chini hapa, shingo zao namna zitakavyokuwa zimefungwa kwa ubaya wa nafsi zao, wa yale ambayo walioyatanguliza mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini watakuwepo watu siku hiyo nadharatan naim, nyuso zao zinapendeza, zinavutia. Ukiona kwa katika hali ya kawaida tu leo tu na unaona nawiri bwana, umeanza kupendeza, basi siku ile Allah subhanahu wa ta'ala jalie kuna watu nyuso zao siku ile nadharatan naim, Allah atufanye katika hao. Hao ni watu wema.
Kwa hiyo ni suala la mtu kujipamba aingie katika kundi hilo la watu wema. Yusqauna, watanyweshea wao, watapewa vinywaji min rahiqin makhtum, vinywaji ambavyo rahiq, vilivyokuwa safi, alkhaliyata min kulli ma yakdiru au yadhhab alaqil, kinywaji kilevi, kinywaji ambacho hakiondoi akili. Maanake Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba siku hiyo kwamba hakiondoi akili wala hakiumizi kichwa, vinywaji ambavyo watu watakuwa wamepewa siku hiyo. Basi almakhtumu, kilichohifadhiwa, kimefungwa, almasdudu alladhi, kimefungwa maalum. Pewa kinywaji chako kilichokuwa kimehifadhiwa, sio kinywaji kilichokuwa unapewa tu vidudu na hivi, hapana, kiko safi kabisa, kimehifadhiwa na ni maalum kwa ajili yako wewe. Yusqauna min rahiqin makhtum, watapewa vinywaji hivyo ambayo ni kinyume chao kule watu wabaya, kila watakapokuwa wametaka wapewe nusura, basi watapewa vinywaji ambayo itakuwa vinakwangua nyuso zao. Khitamuhu misku, kinywaji hicho mwisho wake, kinywaji maalum kwa kawaida mtu unapokunywa mwisho hata hutaki kumaliza, unaacha pengine glasi na hivi, kuna vitu kidogo vimegea, pengine kuna vitu vimegandaganda. Kinyume chake huko khitamu, mwisho wake misku, kuna harufu na ladha ya miski kile kinywaji. Kwa hiyo mtu hawezi kuacha chochote, huwezi kuacha kwa sababu mwisho wake unapata harufu na ladha ile ya miski kabisa, unaisikia. Kwa nini huwezi kuacha? Hakikisha unamaliza kila kitu, hakuna utakachokuwa umesaza. Akhiru ta'amihi rihul miski idha rafa'a sharibu fahu min akhir, yule mnywaji atakapokuwa ameinua mdomo wake anataka kunywa, basi mpaka mwili wake unanukia kwa kinywaji kile ambacho Allah subhanahu wa ta'ala amewaandalia watu wema. Na kwa hali hiyo, wa fi dhalika falyatanafasil mutanafisun, na washindane wenye kushindana kwa neema hizo ambazo Allah ameziandaa, washindane watu ili wakazipate neema hizo. Limithili hadha, katika sura nyingine Allah anasema limithili hadha falyamalil amil, kwa hali hii, kwa sifa hii ya hii pepo, namna neema ambazo zilizoandaliwa, falyamalil, na wafanye walio tayari kufanya ili waje kuzipata hizi neema. Basi wa fi dhalika, kwa hali hiyo, kwa neema hizo alizoziandaa Allah subhanahu wa ta'ala kwa watu wema, falyatanafasi almutanafisun, na washindane wenye kushindana. Sikia mambo ya kheri unayapigania, ukimbilie wewe. Sari'u ila maghfiratin min rabbikum wa jannatin 'arduha as-sama, kimbilieni pate kutafuta msamaha wa Allah subhanahu wa ta'ala, pepo yake ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameandaa upana wake baina ya mbingu na ardhi. Kwa hiyo falyatanafasi almutanafisun, watu washindane bwana, msishindane katika mambo tu ya kawaida na hivi na hivi, mshindane katika kila nyanja ya mafanikio kule, kama ambavyo masahaba ridwanullahi alaihim walikuwa wanashindana, wanapambana, kila mtu hakubali kuachwa nyuma katika mambo ya kheri. Katika mambo ya kheri kila mtu atapigana. Tukiwa watu watoke, kila mtu atatamani yeye ndo atoke, yeye achaguliwe, kama kwenda yeye achaguliwe ili ende akapambane. Kila mmoja alikuwa anapigania yeye awe mbele katika, basi wa fi dhalika, katika hali hiyo, kwa ajili ya kuzipata neema zake Allah subhanahu wa ta'ala, falyatanafasil mutanafisun, na washindane. Aya ikiwa tahriru nnas, inawahimiza watu ala taqdimi al-amali salih, juu ya kutanguliza na kuyapa kipaumbele amali njema, alladhi yusiluhum yawm alqiyama ila a'la, ambazo zitawafikisha siku ya kiyama katika daraja ya juu kabisa. Kwa hiyo watu wakimbilie mambo ya kheri mbalimbali utakayoyasikia mtaani kwako, nyumbani kwako, jirani zako, katika jamii. Kimbilia jambo la kheri, usiache, kama ambavyo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema katika hadithi nyingine mashuhuri, la tahqiranna min alma'ruf shay, usidharau katika wema chochote. Ukisikia huu ni wema, usidharau, kimbilia ufanye. Walau bi an talqa akhaka biwajhin taliq, hata ile tu kukutana na rafiki yako, ndugu yako, Muislamu mwenzio kwa uso wa furaha, ukikutana naye, hebu mkunjulie furaha, yani ile tu kumkunjulia uso wa furaha, mwenzio, Muislamu mwenzio, ndugu yako, jamaa yako, basi ni katika wema. Usidharau hilo, mpokee vizuri. Sio anakuja mtu umekunjamana uso, umefanya hivi kila siku wewe namna gani? Ukikutana naye mwenzio, basi mpokee vizuri bwana, mkunjulie uso wa furaha kabisa. Wa mizajuhu, na mchanganyo wake katika hicho kinywaji, min tasnim, ni ladha, mto wa tasnim. Wa tasnim alamun li'aini, ni mto wa tasnim katika mito iliyopo. Basi imechanganywa kile kinywaji anachopata, yani katika vinywaji hivyo anavyopewa ni kutokana na michanganyiko mbalimbali iliyopo katika mto wa Tasnim ambao Allah Subhanahu wa Ta'ala amewaandalia waja wake wema. Ainan, Tasnimu huo ni mto, ainan huo ni mto, yashrabu biha almukarrabun, watakunywa. Huo ni mto, yashrabu minha, watakunywa katika mto huo, almukarrabuna, kwa viungo vyake, almukarrabuna, wale ambao waliokurubishwa kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kulingana na amali zao na matendo zao. Maana wapo watu Allah Subhanahu wa Ta'ala atawafanya ulaika almukarrabun, Allah amewataja ni katika watakaokaribishwa mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kisha Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuelezea hali za watu wabaya, namna ambavyo wanavyowatizama Waislamu. Hili tulijue tu, makafiri, watu wote ambao sio Waislamu hawatuangalii vizuri. Tukae nao kwa wema na tujue kwamba hawa wako katika sura hii. Ndio makusudio ya Allah Subhanahu wa Ta'ala anavyotuelezea kwamba hawawezi kutuangalia kwa wema moja kwa moja. Siku zote tukae nao, tuchanganyike nao, tuamiliane nao, tufanye hivi na hivi na hivi, lakini tutambue hawatuangalii wala hawayapendi yale yetu sisi tunayoyafanya. Innal ladhina ajramu kanu minal ladhina amanu yadhhaku, hakika ya watu waovu, watu wabaya wamekuwa juu ya watu wema, wakiwaona wanawadhihaki, kuwakejeli na kadhalika. Wengine wanaandika sasa hivi, wanaandika kwenye mitandao kejeli na dharau mbalimbali, watu wanaandika wanasema wengine wanaandika, wengine wanasema, wengine wanaweza akakwambia tu, anaweza akakwambia tu pengine kwa njia ya joke tu, kisha kwambia ile, maana yake ndio kile ambacho alichokuwa nacho katika moyo wake. Alifanyika hivi karibu mashindano ya Qur'ani ya mabinti hapa, simamiwa na mufti. Watu wakasema bana, Islam ndo kazi wao, wanakariri tu, ndio maana wanafeli wanapokuwa shuleni. Maana yake hakuna kukariri huku shuleni, kuna kuelewa. Wao wanakariri tu, ndio maana wana nani. Basi yani ilikuwa ni chuki yao tu wanaiwasilisha kuonesha. Wakati Waislamu wangapi wanafanya vizuri huko katika mashule, aliyehifadhi Qur'ani namna gani ambavyo Allah anamkujulia, lakini zile ilikuwa ni kuonesha yale ambayo walionayo katika nini, katika vifua vyao, kama ambavyo Allah katika aya nyingine anasema wama tukhfi suduru, yaliyofichwa katika vifua vyao akbar, ni mazito zaidi kuliko yale ambayo wanayokuonesheni. Kwa hiyo Allah anatueleza hivi, tukae nao tutambue hawa wenzetu wapo katika sura namna hiyo, wanatukejeli, wanadharau mambo ibada zetu na hivi. Wewe usirudi nyuma, usirudi nyuma vyovyote atakavyokuwa amekifanya, unapochanganyika nao wakati anaongoza, nikasema kusali swali tu bana, kazi bana hapa sawa, kazi ipo, mimi naenda kusali, nikija nakuja kumalizia. Wao hawapendi. Wa idha marru bihim, na sifa zao wakipita, maru haulai almujrimina bilmuminina, wakapita watu waovu kwa waumini wakawaona na ibada zao na shughuli zao, yataghamazuna, wanakuita wao kwa wao wasingene. Unaona, tunayoyaona tunayaona, tunayoyasikia tunafanya nini? Tunayasikia, wasikuweza kuyasema basi basi tu. Na utaona mikakati mbalimbali pengine ya kutekeleza ibada zenu kuzuiliwa inafanyika ili ninyi muweze kuzuiliwa. Hivi ndivyo kadabi ali Firaun subhana, kama ilivyokuwa watu wa Firauni, basi ndio hivi hivi mwenendo. Msifikirie ninyi mtakutana salama, hamko salama juu yao hawa. Mchanganyike, mkae nao, fanye hivi, muwatambue namna ambavyo walivyo. Wa idha anqalabu ila ahlihim, Na wanaporejea kwa jamaa zao, kwa wenzao, wanapokutana katika vikao vyao, maskani zao na nini na nini, wanavyokutana, ikalabu fakihin, wanakwenda kwa kujifakharisha, kwa kujigamba, hali ya kuwa tumewadhalilisha, tumewakebehi, tumewadharau Waislamu na nini. Wao wapo katika sura ya namna hiyo. Wa idha raauhum, na wakiwaona, haulai alladhina ajramu, bado hawatosheki tu na kule kuwasema vibaya, kuwasengenya na hivi na hivi, kwenyeziana macho na hivi, basi wakiwaona qalu, husema fa inna haulai ladhalun, hakika hawa wamepotea. Hao walikuwa Mwenyezi Mungu anawaelezea watu waovu makafiri kipindi cha Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini kama alivyotuambia kadhaa ali Firaun, hili ni jambo ambalo lipo tu, tutaendelea kulisikia tu na kuliona. Unaweza ukaambiwa, unaweza ukasikia hivi, lakini ndivyo walivyo. Sisi tuwajue wako hivyo, tukae nao katika sura ya namna hiyo, tutambue tabia zao na akhlaki zao walizonazo. Wama ursilu alaihim hafidhin, wao mpaka waambia wamepotea, wamefanya hivi, wala hawakutumwa wao wawe ndio wachungaji wa kuhifadhi mambo yao ya nini? Ni wao wafanye shughuli zao na nyinyi fanyeni shughuli zao, endeleeni na mambo yenu. Kwa nini wao waendelee kuwafuatilia? Na wanawafuatilia kweli, wanafuatilia kweli kweli. Waislamu wanafanya ibada, wanatujua kweli kweli, pengine kuliko sisi tunavyojua, wanatujua mpaka ratiba zetu zote wanavyotujua. Kwa hiyo tujue katika hali hiyo basi, falyauma alladhina amanu min alkuffari yadhhakun, leo siku ya Kiyama, Allah anasema waumini leo watakuwa sasa wanawadhihaki nani? Hal wajadtum ma wa'ada rabbukum haqqan, sema watu wa peponi, inasema sisi tumeyakuta yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi, nyinyi mmeyakuta huko? Kaambia kwa kejeli kabisa na kuwadharau, ile masalakakum fi saqar na kadhalika. Ala al-araiki yandhurun, katika makochi wanaoangalia juu. Sasa hivi hii araiki ile, araiki ile tuliyopita kule nyuma, yandhurun, wanaziangalia neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Hapa araiki hii wanawaangalia watu wabaya na waona, kwa sababu watu wa peponi wako juu, watu wa motoni wako chini. Kwa hiyo juu ya makochi wamesimama, wamekaa, wamefanya hivi, wanawaangalia watu wa hum yastarihuna pia wanavyotapatapa mle. Tunamuomba Allah atunusuru wasituingize katika hilo watu wabaya, tuwe katika kundi hili la neema la kuweza kuwa watu wako juu, tunaziangalia neema kwa juu na waangalia watu wabaya namna wanavyohangaika. Hal thuwibal kufaru, Allah anatuuliza, anatufahamisha kwa njia ya swali, hal thuwibal kufaru ma kanu yafaluna, hivi makafiri kwa haya wanayoyafanya, mambo yao mabaya, dhulma zao, mauaji yao, mateso yao wanayoyafanya watalipwa? Maana yake Allah anatuambia watakuja kulipwa. Alaysa Allahu biahkami alhakim, watakuja kulipwa kila mmoja, sio hao tu. Hapa anatuonesha kwamba ubaya wote wanaofanya wasidhani kwamba pamepita patupu, watakuja kulipwa yale ambayo wao wanafanya nini, wanayofanya. Kwa hiyo tunafika hapa na hapo inakuwa ni mwisho wa Suratul Mutaffifina. Insha Allah wiki ijayo tutaona tunaendelea na sura gani au na kitu gani. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuwafikishe. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu.